Na tuko Uncles hapa na DJ Dady ndo ambaye ametukusanya kwenye red carpet hii bwana. Jambo lake zito famous leo itabidi aituambie mengi kuhusiana na goma hilo pia. Amekuja na wanaye wa kutosha hapa, supporting ni kubwa sana. Kwa fupi red carpet imependeza kinoma vipi? DJ Dady inakuwaje?
Kama kawa.
Unyama kabisa?
OG.
Uko vizuri?
Yes.
Hongera bwana, umepoa sana mzee wangu, sio swala dogo pia.
Asante sana. Asante sana.
Okay.
Yeah.
Tuambie kwa nini umetukusanya leo katika usiku huu, na of course umekuja na wanao wengi sana. What a love, umejisikiaje kuwa nao wamekuja kwa ajili ya kukusupport kwenye mchongo wako?
Mimi nafurahi uwepo wao na nafurahi kwa uitikio wao. Yaani nafurahi, yani kiukweli nafurahi mpaka nashindwa kuongea mzee wangu.
Okay.
Yaani mimi nafurahi wananisapoti. Yeah.
Okay. Nikiangalia last time zile posti zako Instagram, famous ni kitu ambacho watu wanaipokea sasa hivi, sio swala dogo. Inakuzidishia userious pia kwenye kazi za muziki.
Yeah, for sure. Nashukuru pia kwa mapokezi makubwa. Sikutegemea lakini ndio hivyo, Mungu ka bless. Yeah, nashukuru.
Na uzuri ni kipindi kigumu sasa hivi, unajua Gen Z kuamua nao wanaenda kule kwa ajili ya DJ Dady sio swala dogo. Okay.
Ndio maana nakwambia nashukuru kwa nafasi hii kwa sababu ni Mungu ka bless, kwa sababu sio kipindi kirahisi, ni kipindi kigumu afu nimepata matokeo mazuri, yani ni jambo la kushukuru sana. Nashukuru Watanzania kwa support yao. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyonipa. Ya, nipo hapa kwa ajili ya kuitumikia vizuri. Yaani leo ni kama ni wazaliwa upya vile.
Sasa kuna watu wanaanza kusema kumpata sasa hivi DJ Dady kwenye kudance nyimbo za wengine itakuwa ngumu kwa sababu yeye mwenyewe msanii. Hebu tuambie kwenye hilo bwana.
Hamna, vyote vinawezekana, hii ni biashara bwana. Tukikaa chini tukimaliza biashara, biashara inaisha.
Sasa wahenga hawaamini kwenye wewe kwa sababu mtaka yote unapata yote, wewe DJ, wewe dancer, wewe unawaimbia sasa hivi DJ Dady, sema neno kwa wahenga bwana.
Yeah. Wahenga ndio kama hivyo wanavyoona, hawaamini. Yeah.
Okay. Tutakuwa sahihi pia tukisema Chino alifungua njia kwa madansa kuimba.
Yeah, inaweza pia ikawa sahihi kwa sababu hata pia kuna wengine wakubwa walishaanza pia. Kwa hiyo hii ni kawaida tu, tupo tu kama sisi wengi na kuna wengine pia wanaendelea watachipukia. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema pia nikachangia kwa nafasi fulani kuifanya hii kitu iwe hivi.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, na mimi nikupongeze bwana. Of course gang limependeza kweli, carpet kama ilivyozungumza mwanangu hapa imependeza pia. Nikupongeze pia na mwanamke mzuri Fatuma Kitasa. Na tunafahamu namna gani ambavyo kapo yenu sasa hivi kuna maneno mengi sana ambayo anazungumza. Kuna watu wanazungumza kwamba ule ugomvi ambao ulitokea pia na Mariam Swazi, sababu ilikuwa ni wewe baada ya kurejea naye kwamba ulimtoa kuna sehemu ambako alikuwa shua kidogo, baada ya kuja kwako ndo maana maneno yamekuwa ni mengi sana. Pengine kwenye hili kile kinachozungumzwa sasa, una lipi la kuzungumza?
Mi kwa kweli siujui huo ugomvi wao. Mimi nilikuwa tu mpenzi mtazamaji kama ulivyotazama wewe Instagram. Na mimi nilikuwa ni hivyo hivyo. Yeah.
Kama mpenzi wake sasa ulivyoona ile, kwa kweli ulimwambia kitu gani?
Mimi nilishangaa, nilikuwa nipo kwenye surprise kama hivyo. Niliona ni burudani kumbe hii. Sababu siliona watu walijaa wengi, walikuwa na enjoy unajua.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi niliona ni burudani kama wapenzi wa watazamaji wengine.
Kuna namna fulani ulimkoromea mama mtu bana, huku bana, kidogo papishe kidogo huku bana. So swala letu huku bana.
Huko siko bana.
Hamna, inategemea, sio kila kitu tuweke, tushamaliza yenyewe hivyo.
Ndio.
Yeah.
DJ Dady wa Tanzania wengine wanasema kwamba bwana bibi amekuzidi hela yule, kuna namna sasa hivi sifuri kwako zinaongezeka kwa sababu yeye kitu kisema tupeleke maneno mbele zaidi ni kwamba kama anakulea bibi kitasa.
Kama amenizidi hela ni jambo zuri, kwani ni vibaya wewe ukisikia demu wako amekuzidi hela au demu wako akuzidi hela, kuna ubaya gani? Si kikubwa tu mwenyewe utafute hela.
Una? Si ndio kabisa. Of course naamini utakuwa pia umeingia kwenye vita ya muziki, na biashara ya muziki inahitaji collaboration. Collabo hizo ndo kwa wasanii wale wale ambao ulikuwa na dance kwao A-list kina Platnumz sana sana tunakuona. Sijajua mipango hiyo ipoje, supportive yako kuwafanya mablaza bwana, nilikuwa na dance kwenu na mimi basi mje kwangu tuimbe wote.
Kumbe hivi, kumbe ndipo vitani hapo.
Sio swala dogo.
Mimi sijajua. Mimi najua tu nimeingia tu hivyo nafanya tu. Yeah, sijajua kama ni vitani, ila kama itakuwa vita itakuwa ndo vitani tena, haina jinsi.
Okay.
Lakini wao endelee kusupport, vitu vipo vingi. Sasa hivi nataka niwahi show hapo one time mwanangu.
Si ndio?
Acha tu wahi, lakini vitu vipo vingi.
Pamoja sana DJ Dady.
Waendelee kusupport.
Tutajenga tuyazungumze.
Waendelee kusupport, mawe yapo mengi, yani tukipinduka tu mwakani yani tupo yani kama wao.
Wewe ununui lakini una roboti wewe. Bana, fresh na Twitch. Bana, tuko Uncles hapa katika siku ambayo DJ Dady ameamua kukusanyisha watu wake wa karibu Kwa ajili ya project ambao anakuja kusikiliza na wanawe, lakini pia tuko na msanii Naira hapa na and of course ana tuzo yake mkononi ya Zikomo Awards, Zikomo Africa 2025 2026. Atuelezea na farijika kwa namna gani baada ya kushinda tuzo hiyo na safari yake itaendaje huko ya sanaa. Habari ya wewe?
I'm good.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hongera mno.
Asante sana.
Sio swala dogo.
Ah, kwa kweli ni hatua kubwa sana.
Haya. Kipengele kilikuwa kina wengi lakini ukaondoka nayo. Sijui ni mganga gani amekuwezesha au unajiamini vipi kwenye kazi zako?
Ah, na mashabiki zangu wananisupport sana.
Okay.
Kura zimepigwa sana, meneja amepambana, mimi nimepambana, so hivyo yeah.
Sawa sawa. Kipi unawaahidi kupitia project zako kwamba mashabiki zako waendelee kupambana na wewe tena za mwakani zitakazokuja pia ije upande wako pengine kwenye kategori nyingine sasa?
Ah, kwa kweli mimi kwanza nimetoa project mpya inaitwa Balaa ni Kali.
Okay.
Kwa hiyo hiyo pia ni zawadi kwa mashabiki zangu, so wategemee mazuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Kuna collaboration kati yako na DJ Daddy au mnafanya kazi pamoja ndio maana umekuja kwenye tukio hili?
Collab zipo na pia tunafanya kazi na manager mmoja, so we are family.
Sawa sawa.
Yeah.
Umeanza kukutana na comment za kwamba wasanii wa kike bwana wachache, lakini Naira anakuja kama msanii fulani.
Ah, nimekutana nazo, nimefananishwa na wengi ya na Fina, Vanessa, kina Jovi huko. Kwa hiyo nafananishwa na wengi, sio mmoja.
Sawa sawa. Baada ya kufanisha kama Vanessa, umehisi kuziba hilo pengo ambalo pengine Vanessa aliliacha kwenye mziki?
Ah, mi nakuja kwa nafasi yangu mimi kama mimi na Vanessa na nafasi yake. Kwa hiyo ni tofauti, tupo watu wawili tofauti, lakini kila mtu na uwezo wake. Kwa hiyo kama watu wanaona nitaziba pengo la Vanessa is good.
Okay.
Ila pia ana nafasi yake, ana ukubwa wake, yeah.
Sawa sawa. Si ndio? Sema neno pia kwa wasanii ambao wapo kwenye generation wakuhofie kwa namna gani?
Ah, tupambane, wote tupambane kwa sababu lengo letu ni moja, kuifikisha Tanzania kimziki kimataifa. So wote tupambane, kama kuna kushirikiana pia kwenye collab tushirikiane. Yeah.
Okay. Basi hizo tutoke kila la kheri bwana, au kama kuna la kusema na mashabiki zako, uwanja ni wako hapa bibi Naira.
Mimi kwanza niwashukuru mashabiki zangu kwa kunipigia kura jamani, kushinda hii tuzo haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, so nashukuru sana na nimekuwa best female artist kwa Zikomo Africa of the year 2025.
Sio swala dogo.
Sister, let me check tuzo. Check inakuwaga.
Hatari.
Check, check.
Muonekano wa leo umekosti kiasi gani hasa? Ukimwangalia bwana kwanza chini, maana umependeza kweli.
Unahisi imekosti kiasi gani ukiniangalia?
Lots of money.
Ukiotea
Kama dola ngapi hizi?
dola ngapi?
Ukiangalia shingoni kuna dhahabu huwezi jua milioni kadhaa hii.
Kama kiasi gani hivi?
Zinafika somehow.
Tuanze na wig.
Wig. Wig sio bei sana, 300,000.
300,000. Cheni shingoni hapa nini? Baridi fulani.
Ah, hii ni zawadi kwa hiyo sijui.
Tuje kwenye
Bado dola fulani huko mimi sijui.
t-shirt hii.
Ah, t-shirt hii bei rahisi tu.
Kama bei gani? 100,000.
Hapana, haijafika. Yeah.
50,000 fulani.
50 fulani hivi.
Si ndio sasa kuna kisini hicho kinini hichi?
Ah.
Unakiona hicho? Ibe bei gani hicho?
Hivi hiki. Hiki pia 50.
50,000.
Yeah.
Wow, I like it. Nguo bwana kama Kim Kardashian
Huu ndo balaa kabisa.
Mguu hii 150,000.
fulani hivi. 150,000. Kwa watu wa mahesabu kidogo kama milioni ngapi hivi?
Travolta OG. Travolta OG.
5 chini 56 unusu hapo.
Yeah, unajua
Kama milioni fulani hivi.
Yes.
msanii lazima upate muonekano fulani hivi. Kwa hiyo lazima ugharamike kidogo.
Si ndio? Na hapa hatujazungumzia glasi, bracelet kidogo.
Sure. Okay.
Bei kusema kweli milioni inafika. Bwana.
Bara, hongera sana, sio swala dogo na ile.
Okay, asante sana.
Shukran sana.
Shukrani pia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.